Kwa neema hii ambayo Mungu ametupa, tunaye mwangalizi wetu wa sehemu hii ya Chanika. Yeye ndiye atakwenda kutuletea neno la ufunguzi. Naomba nimkaribishe sasa, na wakati anakuja tumpe Mungu makofi ya shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele tena, nisikie ndelemo na shangwe, shangwe na vigelegele sana, shangwe na vigelegele sana, shangwe na vigelegele sana, shangwe na vigelegele sana. Na tuko live wapendwa, kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuko live kupitia TAG Majohe Christian Center na YouTube. Ukiandika tu Majohe Christian Center unatupata, na hata vile Facebook pia ukiandika Majohe Christian Center utatupata. Lakini tupo pia live kupitia Goshen, jumba la shangwe Chanika. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele tena. Asante sana na Bwana awabariki. Karibu baba.
Jamani, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa umoja na kwa pamoja. Amen. Naomba tuketi. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mpendwa mkurugenzi wetu wa idara ya uinjilisti jimbo la Ilala Mashariki, Mchungaji Moses Salehe, rafiki yangu, pamoja na kamati yako, wapendwa waangalizi na kamati zenu kutoka section mbalimbali za jimbo letu la Mashariki, la Ilala Mashariki, ikiwepo kamati yangu ya section Chanika ambayo ni wenyeji. Wapendwa wakurugenzi wetu wa idara ngazi ya section wakiongozwa na wakurugenzi wa idara ya uinjilisti ambao ni wahusika hasa, wapendwa wachungaji wote na wenzi wenu na wazee wa kanisa na mashemasi na viongozi wa idara na kila mshirika, na wasalimu katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, mimi naitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga. Kwa neema ya Mungu ndio mchungaji kiongozi wa kanisa hili na pia mwangalizi wa section ya Chanika. Napenda nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana. Jisikieni vizuri sana kuwepo hapa. Na napenda nikutie moyo mkurugenzi kwamba Yesu alipoona anahitaji watu wa kumsaidia kazi, akawachagua wanafunzi wake. Wewe mwenyewe unafahamu kama mwanatheology kwamba wale wanafunzi wa kwanza walikuwa 12, na baada ya kufanya nao kazi, baadaye tunawaona inajitokeza idadi ya pili ya watu ambao Yesu alifanya nao kazi, na penyewe hatuelewi katika mfumo wapi upi, ila maandiko yanasema ndipo wale 70. Kwa hiyo tunagundua kulikuwa na timu nyingine, ukitoka 12 ikawepo timu nyingine ambayo ilikuwa na watu wangapi? 70. Lakini sio hivyo tu, idadi nyingine nayoiona ni ile ambayo tunaipata katika siku ile ya Pentekoste, wale watu waliokuwa chumba cha juu wakisubiri ujazo wa Roho Mtakatifu. Kimahesabu tunaona kama idadi ya watu 120. Kwa hiyo nikutie moyo mkurugenzi, na nashangaa naongea maneno hayo, naona kuna gari Costa nzima iko hapo nje. Nikutie moyo kwamba 12 wapo, makofi kwa Bwana Yesu. Lakini kuna dalili ya 70 nao wapo. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Lakini sina shaka ya kwamba hata idadi ya tatu ambayo yeye mwenyewe alisikia tu akiwa ameshapaa ya 120 waliokuwa wakisubiri ujazo wa Roho Mtakatifu wapo, na wao leo watakuwepo hapa. Jamani, amina. Kwa hiyo Yesu kama alianza na timu ya watu 12, maanake ukitunoa watu 12 kwa kazi ya ufalme ni jeshi kubwa bado.
Ukiongeza 70 ndio hatari, 120 ndio hatari zaidi. Na nimesema hayo katika utangulizi, lakini mimi nimesimama hapa dakika pengine 10 hivi nifanye utangulizi kwa ajili ya kongamano hili tulionalo. Mimi kwenye utangulizi wangu nataka nizungumze mambo kama matano hivi, nikianzia na andiko lile la Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 42. Unasema, mstari ule unasema, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Tuombe. Baba Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru sana kwa neema hii uliyotupa kukusanyika pamoja kwa ajili ya jambo moja kubwa, Bwana, la kuzungumzia habari ya mavuno. Naam Bwana, umenipa nafasi kama mtangulizi ili niseme neno la utangulizi kwa jina lako takatifu. Nitie nguvu niseme maneno yako kwa dakika chache zilizo mbele yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu wa utangulizi nimekipa tu, kinasema machache ya kujua kuhusu Injili. Injili ina mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyazungumza yote, lakini nataka niseme machache, pengine matano tu kwa siku hii ya leo ya kuhusu Injili, ya kuyajua kuhusu Injili. Jambo la kwanza ambalo liko kwenye mstari uliosoma la kuelewa kuhusu Injili ni kwamba tumeagizwa. Tumeagizwa. Si hiari kuhubiri Injili, sio hiari kuambia watu habari za Yesu. Tumeagizwa. Nilipoangalia neno la Kiingereza linalozungumzwa kwenye huu mstari wa 42, anaposema akatuamuru, akatuagiza, ni linaitwa command. Command sio kitu cha kuombwa, sio kitu cha kubembelezwa kuambia watu habari za Yesu. Ndio maana Paulo anasema ole wangu mimi nisipohubiri Injili. Kwa hiyo wapendwa, tuko hapa kuzungumzia mavuno ya kumletea Bwana. Haya mavuno si hiari ya kwamba leo najisikia ama sijisikii. Tumeamriwa. Paulo anasema ole wangu mimi nisipohubiri Injili. Kwa hiyo hatujaombwa. Usije ukafikiri tunaenda kwa kuombwa kwamba ni bembelezo kwenye Injili. Hapana. Yesu ametuagiza. Hata nilikuwa naliangalia leo neno enendeni, neno lile go, sio neno la kukupatia nafasi ya kupumua. Hapana. Yeye ametuambia go, nenda. Kadri siku zinavyokwenda, mwamko wa kuambia watu habari za Yesu na kuwaleta nyumbani mwa Bwana unapungua. Inakuwa kama ni kitu fulani ambacho watu wameombwa tu, na kwamba ni hiari yao wafanye ama wasifanye. Lakini wapendwa, moja ya mambo ya kuelewa kuhusu Injili, hatujaombwa, tumeamriwa. Upende usipende, sio Injili, sio kitu cha hisia kwamba sina hisia na hivi. Hapana, Injili ni agizo, Injili ni amri, Injili ni command. Lakini nashangaa hiki kitu tunacho ambacho nakizungumzia, unaona kanisa halielewi, linaona kama ni kitu cha hiari. Mtu tangu Jumatatu mpaka Jumapili hajamwambia mtu habari za Yesu, anaona sawa, anaona sawa. Yesu anatushangaa. Na mahali tunapozungumzia command, tunapozungumzia amri, uzito huwa hauwi na amri ile, uzito huwa ni nani aliyeamrisha. Jamani, amina.
Amen.
Uzito ni nani ameamrisha? Aliyetuamuru kuhubiri habari zake sio mtu mdogo, ni Yesu Kristo tunayemwamini, tunayemheshimu sana. Sasa amri si mara amri tu, sio kila mtu anaweza kutoa amri. Hapana. Amri ina nguvu inapotolewa na mtu mwenye mamlaka, na ukubwa wa amri inategemea na aina ya mamlaka ya mtu, maana na mamlaka yanatofautiana viwango vyake. Aliyetuamuru ana mamlaka kuliko rais, ana mamlaka kuliko wafalme, ana mamlaka kuliko mtu yeyote aliyewahi kuwa mkuu katika dunia hii. Kwa hiyo lazima tutoke hapa tuelewe tumeamriwa kuhubiri Injili. Watu wa Mungu, amina. Jambo la pili ambalo lazima tuelewe kuhusu Injili, Injili ni agizo kuu. Yako maagizo mengi tumeagizwa kama kanisa kufanya. Kupendana ni agizo, kusamehe ni agizo, maagizo yako mengi, lakini Injili ni agizo kuu. Hebu sema agizo, wanaita Great Commission, agizo kuu. Na Yesu aliagiza kuhubiri habari zake katika wakati wake akiwa duniani, na Yesu akaagiza akiondoka zake kwenda mbinguni kwa Baba. Wengine wanaita wosia wa kuagana, na wanasema hivi, jambo ambalo mtu atalizungumza mpaka mwisho wakati anaondoka duniani, aidha anakufa, huwa linashikwa na vizazi vyote, huwa linaheshimiwa. Watu huuliza marehemu alisema nini jambo la mwisho, alisema nini? Hilo jambo huwa la muhimu sana. Kama akisema nyumba hii msiuze, muende muhangaike, mkirudi hapa ndio mahali pa kufikia, utasikia marehemu alikataa hii nyumba isiuzwe. Jamani, amina. Kama alisema msinizike hapa, mkanizike Kibonde Maji, utasikia marehemu alisema asizikwe hapa. Yaani watu wanaona wakifanya tofauti na marehemu alichokisema ni kashifa. Sasa ninatangaza, Yesu anapoondoka aliagiza ya kwamba Injili ihubiriwe, na Yesu sio marehemu, Yesu yuko hai. Anapoondoka duniani kwenda mbinguni kwa Baba, agizo lake la mwisho alisema, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Mwanaume kabla hajaondoka, neno lake la mwisho ilikuwa ni gospel, ilikuwa ni Injili. Hatuwezi kupuuza kitu kama hicho ambacho ni kikuu kuliko maagizo mengine yote. Si tunafanya mengine, lakini hili ambalo ni agizo kuu tumeliacha lina hendi tu mahali, si sawa. Lakini jambo la tatu la kulielewa kuhusu Injili, Injili ni habari njema. Injili ni habari njema. Kama tunahitaji kugeuza kizazi chetu ambacho habari nyingi zinazoingia masikioni mwao ni habari mbaya, mbadala ni Injili peke yake. Hatuna mbadala. Wana habari mbaya wanalala, wana habari njema, wana habari mbaya. Hatuna kitu kingine cha kuibadilisha hiyo habari ili habari zile mbaya ziondoke, ni Injili peke yake. Watu wanahitaji habari njema sasa. Kwa hiyo tunaponyamaza, tumenyamazia habari njema. Ukimkuta mtu hospitali anaumwa, habari njema sio kumpelekea uji. Habari njema ni anapataje dawa atoke, apone awe mzima. Injili ni uzima. Injili sio uji, Injili ni dawa. Jamani, amina. Nawakumbuka wale watu wa ukoma walipoona wamekula wameshiba, na wenzao wamekaa huko, wamejua tumeusuriwa na jeshi la Washami limetuzunguka, hatuna kwa kutoka, tunakufa na njaa. Wengine wanakula watoto wao, maana ilikuwa ni njaa kubwa. Maandiko yanasema kibaba cha mavi ya njiwa kiliuzwa kwa bei kubwa. Wanatheology wanasema sio mavi ya njiwa hawa, ila kuna chombo cha kupimia kiliitwa kibaba cha mavi ya njiwa, kilikuwa kidogo. Lakini maana yake nini? Bidhaa zilipanda zikawa juu kiasi kwamba raia wa kawaida Kuweza kusurvive ilikuwa ni ngumu. Hawa jamaa wamekula wameshiba, wakasema mbona sisi tuna habari njema tunaikalia, kwa nini tusiende kuwapasha wenzetu habari wajue Washami wamekimbia, wametupa vyakula, sasa sio wakati wa kulala njaa tena. Kanisa tunayo habari njema. Nasema kanisa tunayo habari njema. Kanisa tunayo habari njema. Kama wako watu hawalali usingizi, wanaogopa vibwengo, kanisa tunalo habari njema. Kama watu wanataka kukimbia meza zao kwa ajili ya majirani walioweka ilizi, kanisa tunayo habari njema ya kwamba hatulogeki, haijalishi jirani ameweka ilizi, tukiwa na Yesu inatosha. Kama kuna watu wanaota usiku wanafukuzwa na wanyama, wanaota wanakula manyama ya watu, wanaota wanaona marehemu waliokufa zamani, kanisa tuna habari njema ya kwamba hizo ndoto zinaondoka, zinakuja ndoto za unapaa kwenda mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo ni muhimu tuhubiri, kwa sababu hii peke yake ndiyo habari njema. Peke yake Injili ndiyo habari njema. Peke yake Injili ndiyo habari njema. Sema amen. Lakini jambo la tatu la kuelewa kuhusu Injili. Jambo la nne la kuelewa kuhusu Injili. Jambo la nne la kuelewa kuhusu Injili ndiyo kiitikio pekee kwa yale Yesu amefanya juu ya maisha yako. Injili ndiyo kiitikio pekee kwa yale ambayo Yesu amefanya kwenye maisha yako. Maana yake ni kwamba kama hatuhubiri Injili, maana yake Yesu hajatenda kitu kwetu. Namna ya kwanza ya mtu kuonyesha kile Yesu amefanya ndani yake ni kuambia wengine habari ya Yesu. Ndio maana Injili ni simple like that, kwa sababu unaeleza yale Yesu amefanya kwenye maisha yako. Mimi mfano wao, ninafahamu maisha yangu. Kabla sijaokoka nimetoka kwenye ukoo wenye miiko mingi. Ukoo wetu ulikuwa hauli mayai. Ukila mayai unatoboka nywele, utakuwa na mavidonda tupu kichwani. Lakini nilipompokea Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, mizimu ya ukoo imenyamaza kimya, naweza kula mayai bila madhara. Na lazima niwaambie watu ya kwamba Injili inabadilisha mizimu ya mababu, inabadilisha miko ya mababu. Injili ni habari njema, na sina namna ya kueleza kile Yesu ametenda kwa watu wengine. Cha kwanza ni kusimulia watu mambo Yesu ametenda kwao. Jamani, amina. Muulize jirani yako, kwani wewe hujatendewa mambo? Mwambie hujatendewa mambo na Yesu. Jambo la mwisho la kuelewa kuhusu Injili, nimalizie la tano tu. Injili ndiyo inayoondoa giza. Injili ndiyo inayoondoa giza. Kuna wakati nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mkereketo wa Injili. Anasema hivi, kuna watu wengine ukiwauliza kwa nini hampeleki habari njema za neno la Mungu, wanasema tunataka tukutane kwanza tuombe, ili tuombee hilo anga tunakokwenda likae sawa. Unaona, si ni hekima? Unajua bila maombi utapigwa dafara huko unakoenda. Inaonekana ni hekima, lakini kuna hekima nyingine ni hekima za kukuchelewesha. Hekima za nini? Mwambie jirani yako, acha hekima ya kukuchelewesha. Sasa yule ndugu anasema hawaelewi ya kwamba injili yenyewe hiyo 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 injili. Yaani wewe unataka kuisaidia injili, umekaa hapa, ngoja niombe kule ili niombe, nikiombea kule injili inavyokwenda ikute kumefanya nini? Kumelainika. No, hatuisaidii injili, inajitegemea. Ndio yenyewe inakumuta giza linaondoka, inakumuta giza linaondoka, inakumuta giza linaondoka. Ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa na mission kule wapi, kanda ya Ziwa. Tulianzia maeneo yanaitwa Bariadi kwenye viwanja vya Cheo. Kule kuna waganga, nilikwenda mpaka sehemu moja wanaita Gambosh. Kule kuna mafisi yanaingia kimgongo mgongo kwa Wasukuma kule. Ushirikina uko nje nje. Tumehubiri siku moja, nimehubiri viwanja vya Cheo, tukifunga.
Tulikuwa tumefika kwenye ile kanisa, mzee wetu wa kanisa moja alikuwa anaitwa Doto. Tumefika mahali, kumbe nguvu za giza za uchawi zimefungwa kwenye lile eneo. Wakaja pale tulipofikia, wakauliza nani kiongozi wa msafara? Nikatokea mimi, nikasema mimi ndio kiongozi. Nilikuwa ndio wakati hata kio hizo nilikuwa sina, lakini rohoni zilikuwepo za kutosha. Nikatokea asubuhi saa 11:30. Nilipotokea akasema hivi, mganga mmoja akasema, sikiliza, tangu mmeingia kwenye mji huu nashindwa kufanya uganga. Wateja wanakuja wanaondoka, magari yanapaki nje yanaondoka, kazi zangu zote zimefungwa. Sasa akasema nimekuja kwa sharti moja tu, nataka nimpate huyo Yesu wenu. Hiyo namba moja. Namba mbili, mnapoondoka kwenda Dar es Salaam mnichukue, hata kama mtakuwa mna ng'ombe nikalishe ng'ombe zenu. Nilikuwa na rafiki zangu akina Makundi, huyo anawajua, na vijana wengine wadogo wa Mbezi kule kwa mchungaji Jirani. Tukamwambia tunakuongoza sala ya toba, lakini mjini hauendi. Yaani anataka aje mganga hapa apate, anaanzia kwa lokole. Kwa na Land Cruiser moja hizi wanaita nini hizi? Zinakimbia sana hizi. Kiongozi wa msafara alikuwa ametupa ile gari. Tukasema unaongoza sala ya toba lakini mjini hauendi. Tukampiga sala ya toba yule mganga. Tulipoingia kwenye mkutano, mkutano ukafunguka. Ilipigwa gombo viwanja vya cheo, watu wakaja kwa Yesu. Sasa hivi ukienda hilo kanisa ndio kanisa kubwa kwenye jimbo lile. Kubwa kabisa. Sijui ni pastor mlienda mwezi uliopita. Ile mwezi iliyopita mega crusade ilikuwa inafanyika vile. Hilo kanisa tumehangaika hapo. Sio mchezo. Tuliwahi kukonda mpaka vichwa. Unajua wewe unakonda, unaona unakonda kidogo mpaka vichwa. Nimefungisha vijana mpaka kiongozi amekuja. Mmoja tuko naye akasema, wewe sikiliza, ujue tuna watoto hapo, utaua watoto, lakini kajua anaongea kwa habari ya watoto kwa kisingizio ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Maana yani tuko mahali ambapo ni danger zone. Lakini injili ukiwa nayo utapenya pasipopenyeka. Ndiyo inayofungua anga, ndiyo inayofungua anga. Tukaja Maswa. Maswa tukakuta pale kuna dini moja iliwahi kupeleka mkutano, hawajaokoka, wanakuja wale wanatendeleza tendeleza wa mawiki matatu, wanapiga kambi sehemu, wamekimbia wachawi, wanawasukuma wana uchawi wa nyuki. Nyuki wameingia kwenye spika, mtu kuoperate vyombo inashindikana, wakang'oa vyombo wakaondoka. Tumeenda pale siku moja tumekaa kwenye viti vya madhabahu karibu ya kusimama kuhubiri, kakaja kabibi kamoja, kalipokuja kakuja hivi kakageuka hivi, alafu kakachukua sketi kakaifunua kakaweka kichwani, tukapiga maombi kakadondoka kama kule. Tumepiga injili tumeondoka, tukaenda Ngudu. Ngudu ukaja upepo unataka kung'oa spika, nikamwambia tushikane mikono, kama tunang'oka tung'ooke wote. Wanaangalia huko wanasema hao watakuwa salama, watatoka salama. Tumekuja kulala Shinyanga mjini kwa ajili ya safari ya kesho kurudi Dar es Salaam na treni. Nyuki wale wale wametufuata hotelini. Nimelala usiku na shangaa, mwenzangu askofu sasa hivi anaitwa Askofu Magama anapiga kelele, anasema nyuki hao, nyuki hao. Mimi namwambia ua, ua, ua. Na watu ambao tunamwambia ua, ua. Kuamka asubuhi tumewaua nyuki kwa mgongo. Wana wa Mungu, tunapogeuka namna hii, nyuki wamegeuka kuwa sponge na hajakuma hata mmoja, na wengine wananing'inia kwenye paa, wanadondoka mmoja mmoja. Nataka nikwambie, kama tunataka anga lifunguke tupige gombo. Kama tunataka mazingira nuru iwake kwenye giza tupige gombo. Kama tunataka wenye vigongo wakusanye waondoke zake tupige gombo. Tupige gombo. Hata Chanika haikuwa hivi. Wametutega. Injili imetegua mitego yao. Injili imetegua mitego yao. Injili imetegua mitego yao. Wahi kukaa kikao kimoja, wameleta njiwa kwenye kwapa zina hirizi, alafu wazee wa mji wanatikisa fimbo hivi, wanasema hapa umekuja hamna kanisa lenu. Wengine wanatokea mbali wanakuja hapa, hamisha hili kanisa, hapa sio mahali pa kilokole. Nikasema wengine watakuja na nyinyi wengine mtakuwa wazee wa kanisa, wengine mtakuwa mashemasi. Wakasema astaghfirullah. Nikasema ninajua Yesu ni wa matendo na mtayaona matendo yake zaidi. Ilikuwa ukipita huko unasikia mara ubwabwa unanukia, alafu mimi nilikuwa mkorofi. Nikisikia ubwabwa unanukia nasimama hapo mpaka wapakue. So Wengine wakisikia harufu ya boma wanasema nini? Mchungaji, hapa pana kuanga pana harufu ya boma. Yes, wapakue walete. Sasa mwanzo sikujua, lakini nilikuwa najua hizi ni roho za ushirikina tu. Baadaye mshirika mmoja akaja kushuhudia, akasema namshukuru Mungu kwa muda mrefu nimelishwa na kichaka, walikuwa wanaweka mchele pale na kuku pale, mimi naenda nachukua mchele, nachukua na kuku nakula. Tena wakikaa siku chache kwenye kichaka kile wanapeleka mchele na kuku, naenda nachukua kuku na mchele. Unajua kigumu zaidi, akasema mchungaji, hata ile kuku niliwahi kukuletea ile na wewe niliona nikugawie na wewe ule. Na tulikula na tuko hai mpaka leo. Tulikula na tuko hai mpaka leo. Hapo kati palikuwa pana mti mmoja mrefu sana. Huo mti ulikuwa na kuku, badala ya manyoya ana sindano. Yaani sindano ndio manyoya. Hivi nikikwambia tunafikiri naongopa. Na uzuri naongea washirika wengine muda mrefu wanaelewa. Nyinyi washirika wengine tukisema mtoa sadaka hapa mnafanya haraka. Hapo kwenye soko la mihogo usingeuza. Palikuwa na kuku juu kule, alikuwa na manyoya ya sindano. Na mimi nimemuona yule, nilishindwa kumla kwa sababu alikuwa mchafu. Manyoya ya sindano, hii sindano kubwa na ndefu ndizo ziko, huwezi kumshika kwa sababu manyoya yake ni sindano. Mti huo ulikuwa ukati, walikuja kukata wafungwa, wanasema wafungwa ndio wanawatumaga maeneo magumu kwa sababu hawalogeki. Kwa nini hawalogeki? Mchawi anatembea uchi, mfungwa analala uchi. Kwa hiyo wanakutana uchi kwa uchi. Na unaloga mfungwa unapata faida gani? Kwa hiyo sehemu tata wanaleta wafungwa. Ndio walikuja kukata mti ulikuwa pale sokoni. Sasa hivi utasikia mihogo mihogo mihogo, na wateule wengine hata asubuhi hawajaomba, wako hapo wanauza. Nini? Injili imewabeba. Injili inaondoa giza mahali penye giza. Sema amen. Unaweza kusimama pale ulipo, alafu rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele yako kwenye kongamano hili, washa moto wa injili tena, washa moto wa injili tena, washa moto wa injili tena. Na viwanja ninavyo, viwanja vya majirani, vya wafanyabiashara wenzangu, vya wasomi wenzangu, vya watu mbalimbali ambao niko jirani nao, naweza nikawaambia niwashie moto mpya wa injili. Bwana, nimejifunza ya kwamba hujaniomba, umeniamuru, na ninataka kutii amri ya wewe bosi wangu, na nimejifunza ya kwamba injili ni agizo kuu. Baba, nisaidie nitekeleze agizo hili. Nimejifunza ya kwamba hii ni habari njema, hii ni habari njema. Nisipoiongea nimezuia watu kupata habari njema, watabakia na habari mbaya. Lakini nimejifunza pia ya kwamba inafukuza giza, na mimi giza naloliona, injili yako itafukuza giza la mahali pa biashara, giza la mahali ninakaa, giza la ndugu zangu, naweza kuondoka kwa injili. Sisaidii injili yako, inajitegemea. Naomba nipe mwamko mpya niziseme habari zako, na sasa niko tayari siku ya leo kuwashwa moto upya kwa jina lako. Ninapokea chochote utakachosema nami kama mwamko mpya wa kazi ya injili katika jina la Yesu, amen. Mshukuru Mungu mwenyewe na kuweka moyo wako tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe leo. Baba, asante kwa sababu unakwenda kutuwasha isivyo kawaida siku ya leo, ili turudi kwenye ile hali ambayo Bwana ulituacha nayo kupitia Roho Mtakatifu, ili katika nyakati hizi sisi iwe mienge zaidi ya ile mienge iliyofungwa kwenye mikia ya mbweha nyakati zile za Samsoni, ili kuwasha mikia ya mbweha ili ngano za Wafilisti ziweze kuungua. Tuwashe na sisi mienge ya kiroho, ili Bwana tuifanye kazi yako. Ni asante Mwokozi kwa yote utakayetenda leo kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi wakati mwingine.